Na tunaanza siku hii ya leo na Mlimani TV leo asubuhi, ambapo sehemu yake ya kwanza ni yasemavyo magazeti kuweza kukujuza yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Na mimi ni Gladness Daniel, mezani kwangu siku hii ya leo nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, nina gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Jambo Leo, nina gazeti la Rai Nguvu ya Hoja, na katika magazeti ya michezo nina Mwanaspoti, nina Spoti Starehe pamoja na gazeti la Burudani. Na mimi nianze kukuangazia yale yaliyojiri katika habari za kitaifa pamoja na habari za burudani na michezo, nikianza na lile gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa kabisa ukurasa mbele inasema usipodai risiti jela miaka 3. Kutotoa risiti au kutodai adhabu yake ni kifungo cha miaka 3. Adhabu nyingine inaweza kuwa kulipa shilingi milioni 3 au milioni 4.5, lakini wafanyabiashara wanatakiwa kutoa risiti kutoka kwenye mashine za EFD. Waziri wa Fedha Mipango Dr. Philip Mpango ndio anavyosema usipodai risiti jela miaka 3. Lakini habari nyingine inasema ugonjwa uliozuia mahafali Chadema wajulikana, ubaguzi kati ya CCM CUF wahamia kisiwani Unguja. Lakini polisi mauaji ya Mwangosi ana kesi ya kujibu kortini. JPM afafanua usitishaji wa ajira kupandisha vyeo, lakini mbunge wa sanamu ya Diamond afyatua jingine. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Lakini zile kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi pia kuna habari kemkem. Ningeanza na ule ukurasa wa pili ambapo habari ukurasa wa pili inasema ubaguzi wa CUF CCM wahamia Unguja. Habari nyingine inasema mbunge wa CCM ataka upatanishi Ukawa Dr. Tulia. Lakini ukurasa wa tatu mbunge wa sanamu ya Diamond afyatua jingine, ugonjwa uliozuia mahafali ya Chadema wajulikana. Lakini watano mbaroni kwa kumua mtoto wa miaka 4. Watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha kwa tuhuma za kumua mtoto mdogo wa miaka 4 kwa kumbaka na kumvunja shingo katika eneo la makaburi ya Baniani kata ya Unga Limited. Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Yusuf Ilembo alisema watuhumiwa walifanya unyama huo Juni 20 mwaka huu katika eneo la makaburi ya Baniani kata ya Unga Limited jijini Arusha. Lakini habari nyingine nasema ukurasa wa 4, usipodai risiti jela miaka 3. Mtu atakayeshindwa kutoa au kudai risiti anakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka 3 jela au faini isiyopungua shilingi milioni 3 iwapo mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2016 utapitishwa na bunge. Kuwasilishwa kwa mswada huo ni mwendelezo wa agizo la Rais John Magufuli la kuwataka Watanzania kujenga utamaduni wa kudai risiti kwa malipo wanaoyafanya kwa kuwa ndani yake kuna percentage ya serikali kwa masuala ya maendeleo. Mswada uliowasilishwa bungeni awali Juni 8 kifungu cha 61 kinapendekeza kufanyia marekebisho kifungu cha 86 cha sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 na kuongeza makosa katika matumizi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti EFD. Lakini habari nyingine huo huo ukurasa wa 4 inasema magari yaliyosamehewa kodi kuwekwa namba maalum. Ukurasa wa 5 wahofia chakula kuongeza kero kwa wagonjwa Muhimbili. Wahofia chakula kuongeza kero kwa wagonjwa Muhimbili. Lakini ukurasa wa 6 tumesimamisha ajira kupandisha vyeo ili kuhakiki. Profesa Mbarawa nusa ufisadi bandari. WB ampiga jeki Profesa Muhongo, lakini atumia jina la Makonda kutapeli dola 35,000. Ukurasa wa 7 mshtakiwa mauaji ya Mwangosi ana kesi. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imetupilia mbali ombi la wakili wa utetezi wa kumwachia huru mshtakiwa mauaji ya Daud Mwangosi kwa madai ya kuwa hana kosa la kujibu. Akitoa uamuzi wa ombi hilo jana, Jaji Paulo Kihwelo alisema mahakama imeona mshtakiwa ana kesi ya kujibu katika kesi hiyo, hivyo anatakiwa kujitetea au kupeleka ushahidi. Wakili wa utetezi Rwezaula Kaijage alidai baada ya uamuzi wa mahakama wameridhika, hivyo mshtakiwa atajitetea mwenyewe.
Lakini waziri azitupia kamba TBS FSS zijitundike. Ndivyo lisemavyo gazeti la Mwananchi. Nami nalika kando sasa na kugeukia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari yake kubwa kabisa ukurasa wa mbele anasema Magufuli aibua akaunti za wizi, ataka NMB irudishe bilioni 7 kiinua mgongo hewa, aamuru BOT ifunge akaunti ya bilioni 23 iliyotegeshwa mwaka 1995. Lakini ashtukia trilioni 5.5 za miamala ya simu bila kodi, ashauri riba za mikopo kwenye mabenki ziwe nafuu, lakini ataka BOT idhibiti kushuka kwa thamani ya shilingi. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akimsikiliza gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya benki hiyo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Lakini hii habari nyingine inasema kiama watoto wa vigogo bandari chaja, lakini Bavicha yatangaza kulipa kisasi, Kova aagwa aomba kazi tena polisi. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele. Lakini pia ni kusomee kurasa zake za ndani, nikianza na ule ukurasa wa pili ambapo habari inasema Magufuli aibua akaunti za wizi, mapapa ya ujangili kupandishwa kizimbani. Ukurasa wa tatu, polisi yashikilia watano kwa kunajis kuua mtoto, mwakilishi anguka kilio Zanzibar. Ukurasa wa 4, mtuhumiwa mauaji ya Mwangosi ana kesi, Kova aagwa aomba kazi tena polisi. Lakini baroni kwa utapeli wa kutishia kutumbua watu, korti ya amuru anayedaiwa kumuua mwanae apimwe akili. Lakini ukurasa wa 5, akili kuua kisa mwanamke, akili kuua kisa mwanamke. Lakini Bavicha yatangaza kulipa kisasi. Ndivyo linavyosema gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nami sasa nileke kando na kugeukia sasa katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ambapo habari yake kubwa kabisa ukurasa mbele inasema nitafia upinzani. Ni maneno ya Lowassa, nitafia upinzani. Awataka aliowaacha wamfuate kwa uwazi, awataka aliowaacha wamfuate kwa uwazi. Habari ukurasa wa 4. Lakini mshtakiwa mauaji ya Mwangosi ana kesi ya kujibu. Wabunge wa CCM serikali vitani tena. Tupo radhi kubaki na madini, ni maneno ya Rais Magufuli, tupo radhi kubaki na madini. Lakini Dar es Salaam yaongoza kwa talaka, Dar es Salaam yaongoza kwa talaka, ndivyo lisemavyo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu linavyoonekana ukurasa wake wa mbele. Lakini pia ukurasa wake wa ndani gazeti la Tanzania Daima, nikianza na ule ukurasa wa pili, tupo radhi kubaki na madini, ni maneno ya JPM. Lakini habari nyingine nasema dhambi ya ubaguzi yazidi kusambaa. Ukurasa wa 3, wananchi wapinga agizo la Muhimbili. Siku moja baada ya hospitali ya taifa Muhimbili kutangaza kufuta utaratibu wa ndugu kupeleka chakula kwa ndugu zao waliolazwa hospitalini hapo kuanzia Julai mosi mwaka huu, baadhi ya wananchi wameupinga utaratibu huo na kusema hautekelezeki. Wakizungumza na Tanzania Daima kwa nyakati tofauti jana, wananchi hao walisema kumekuwapo na matatizo mengi hospitalini hapo, lakini mpaka sasa hayajatatuliwa, hivyo hawana imani kwa agizo hilo litatekelezwa na kuleta tija kwa wagonjwa. Amina Selemani, mkazi wa Tabata Relini, alisema Muhimbili kuchukua jukumu la kutoa chakula kwa wagonjwa linaweza likaleta matatizo baadaye kutokana na kuwapo kwa matatizo mengi hospitalini hapo. Lakini ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima, Lowassa anasema nitafia upinzani, lakini wabunge wa CCM serikali vitani tena, ni ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 6, da yaongoza kwa talaka, da yaongoza kwa talaka. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA umesema katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka huu wameandikisha talaka 70, huku Dar es Salaam ikiongoza kwa kuwa na talaka 58. Akizungumza na mwanahabari jijini Dar es Salaam jana, kaimu ofisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Hudson alisema kiwango hicho kinaonyesha kuwepo kwa uelewa mdogo wa wananchi katika swala la uandikishaji wa talaka. Lakini habari nyingine anasema mbunge alalamikia kuvuliwa kofia bungeni, ndiyo lisemavyo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Nami nikamate sasa gazeti la Habari Leo, ambapo habari yake ukurasa wa mbele inasema Magufuli azigeukia kampuni za simu. Magufuli azigeukia kampuni za simu, aagiza zibanwe zilipe kodi stahiki, amuru pensheni hewa irejeshwe, lakini afafanua usitishwaji wa ajira serikalini.
Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akionyesha sarafu maalum ya 50,000 baada ya kuizindua kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania BOT Dar es Salaam jana. Kulia ni gavana wa benki hiyo Profesa Benno Ndulu na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango ya Zanzibar Hamis Musa Omar. Lakini habari nyingine nasema Benki ya Dunia yatoa bilioni 400 umeme vijijini, tume ya baini ufisadi mkubwa bandari. Ziara ya Kagame, rais wa Rwanda atatembelea Tanzania Julai mosi mwaka huu ambapo atafungua maonesho ya Sabasaba. Lakini vyama viwili vya CCM na ACT Wazalendo ndivyo vilivyowasilisha taarifa kwa msajili wa vyama hadi sasa, ndivyo linavyoonekana gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kurasa zake za ndani, kuanzia ule ukurasa wa pili, Magufuli azigeukia kampuni za simu. Rais John Magufuli ameagiza kwa taasisi zinazosimamia fedha na kodi kuhakikisha kuwa serikali inakusanya kodi kwenye miamala ya fedha inayofanywa na taasisi hizo na kampuni za simu na za madini. Aidha, ameagiza kuwa shilingi bilioni 7 zilizolipwa kwa pensheni hewa zirejeshwe mara moja, huku akitoa ufafanuzi wa hatua ya serikali ya kusitisha kwa muda ajira serikalini. Rais Magufuli alisema hayo Dar es Salaam jana katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Lakini tume ya baini ufisadi bandari, Benki ya Dunia yatoa bilioni 4 za umeme. Lakini kurasa 3, Kagame kufungua Sabasaba, serikali yataja kodi mpya zitakazokatwa, ubalozi Kuwait wachangia madawati 300. Ukurasa wa 4, Mbarali kuingia historia ya kisayansi, wataka uchunguzi ugonjwa ulioua saba dom, wataka uchunguzi ugonjwa ulioua saba dom, lakini mtoto miaka 4 anajisiwa auawa. Ukurasa wa 5, madini ya shilingi bilioni 3.2 yanaswa viwanja vya ndege. TCU yaita wenye kero, lakini anayedaiwa kutumia jina la Makonda kutapeli mbaroni. Anayedaiwa kutumia jina la Makonda kutapeli mbaroni, ndivyo wasemavyo gazeti la Habari Leo. Na mimi nikamate vizuri kabisa gazeti hili la Jambo Leo, ambapo habari yake kubwa kabisa ule ukurasa mbele inasema wabunge wa CCM kumhukumu Tulia, Muhimbili kupata milioni 65 za wagonjwa 1300, lakini alalamika kuvuliwa bargashia bungeni, alalamika kuvuliwa bargashia bungeni. Muuaji wa Mwangosi ana kesi ya kujibu. Mtoto anajisiwa auawa kwa kunyongwa, lakini Anan alalamika Kenyatta Ruto kuachiwa. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele. Na zile kurasa zake za ndani, ule ukurasa wa pili kuna habari kemkem, alalamika kuvuliwa bargashia bungeni. Hii habari inatoka ukurasa wa kwanza. Lakini Raza alilia kisiwa cha Fungu Mbaraka, mtoto anajisiwa auawa kwa kunyongwa. Lakini ukurasa wa 3, muswada wa fedha wachanganya wabunge, wananchi wataka ukweli kuhusu vifo ugonjwa wa ajabu. Hapa kuna habari picha inaonyesha mchuuzi wa dodoki na nyavu Saleh Omari akitafuta wateja katika maeneo ya posta ya zamani jijini Dar es Salaam jana. Dodoki alikuwa akiuza kwa shilingi 250 na nyavu shilingi 1000. Ukurasa wa 4, magari yaliyosamehewa kodi kutofautishwa, lakini wabunge wa CCM kumhukumu Tulia. Ukurasa wa 5, CCM yajisalimisha kwa msajili wa vyama. Muuaji wa Mwangosi ana kesi ya kujibu. Muhimbili kupata milioni 65 za wagonjwa 1300. Nigeuke sasa katika gazeti la Rai nguvu ya hoja, ambapo habari yake imetanda ukurasa mbele pale, inasema bunge hatari, wabunge wajiondoa kwenye makundi yao ya WhatsApp, upinzani wasusia futari za CCM waandaza kwao kimya kimya, viongozi waogopa, Profesa Kitila aonya. Lakini Ukawa kuongezewa nguvu, cheo cha naibu waziri kufutwa. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Rai nguvu ya hoja ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kurasa zake za ndani, nikianza na ule ukurasa wa pili, bunge hatari. Habari hii imetanda ukurasa wote wa pili. Lakini ukurasa wa 3, Ukawa kuongezewa nguvu, jiji kufukua mkataba DART. Lakini ukurasa wa 4, Kofi Annan anasema Uhuru alipaswa kuwekwa ndani ICC. Uhuru alipaswa kuwekwa ndani ICC. Lakini ukurasa wa 5, Magufuli ana kambi mbili zisizo Patana. Ndivyo linavyosema gazeti hili la Rai, nguvu ya hoja. Nami sasa nikiwa nimehitimisha habari za kitaifa, nigeukia sasa katika habari za burudani na michezo, nikianza na yale magazeti ya michezo, nikianza na ile gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa mbele habari za michezo, Aveva amkabidhi mnyama Simba kwa Mkamerun. Aveva amkabidhi mnyama Simba kwa Mkamerun. Lakini nakwambia Petr Cech wa Euro ni aibu. Yanga yazima figisu za Simba na TP Mazembe kujaza jukwaa lote la Simba mechi Jumatano usiku, bendi ya Mazembe marufuku. Matibabu ya Resi mafichoni, na ndivyo linavyoonekana gazeti la Mwanaspoti, huu ukurasa wake wa mbele.